Morning.
Tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2009 ndiyo tarehe kamili ambaye aliyekuwa kiongozi wa mashtaka Luis Moreno Ocampo alionyesha nia ya kutaka kupewa ruhusa chini ya mkataba wa Roma kuchunguza ghasia za baada ya uchaguzi wa 2007, ghasia zilizosababisha maafa ya zaidi ya watu 1300 na uharibifu chungu nzima humu nchini. Ni ombi ambalo rais wa mahakama ya ICC alikabidhi majaji wa ICC ikiwemo Ekaterina Trendafilova kama kiongozi, Hans Peter Kaul ambaye ni marehemu kwa sasa na Cuno Tarfusser mnamo tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2009 kulitathmini na kuamua iwapo linawezekana.
Regime at this court. You, Mr.
Tarehe 31 Machi mwaka 2010, majaji hao kwa kura ya wengi walimpa kiongozi wa mashtaka uhuru wa kuanzisha uchunguzi katika ghasia hizo za uchaguzi. Ombi la kwanza la Ocampo la kutaka majaji kutoa agizo la Wakenya sita waliokuwa kwenye orodha ya washukiwa wake wakuu lilitolewa tarehe 15 mwezi Desemba mwaka 2010.
Now we have to ensure that, because some of these people are still enjoying official power, we have to be sure they are not using their power to interfere with the investigation.
Mnamo tarehe 8 Machi mwaka 2011, majaji wa ICC walikubali ombi la Ocampo na kutoa agizo la Wakenya sita ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta kufika mbele ya mahakama hiyo. Hatua hiyo ilianzisha juhudi mpya za serikali ya wakati huo ya Mwai Kibaki za kutaka kesi hizo zirejeshwe humu nchini. Juhudi hizo ambazo hazikufua dafu ziliongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, hasa baada ya jaribio la serikali kupinga agizo la kuwataka Wakenya kufika mbele ya ICC kupuziliwa mbali.
1506 at page 151.
Kikao cha kuthibitishwa kwa kesi dhidi ya Wakenya hao sita kiliandaliwa mnamo Septemba tarehe 21 mwaka 2011, ambapo majaji walithibitisha kesi dhidi ya aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura na Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa naibu waziri mkuu wakati huo. Hata hivyo, ICC ilikumbwa na changamoto si haba, hasa baada ya mmoja wa washukiwa wake kuchaguliwa na Wakenya kama rais wa nchi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka 2013. Kikao cha kwanza cha kusikilizwa kwa kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kiliratibiwa tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu, lakini tarehe hiyo ikaahirishwa hadi tarehe 7 Oktoba mwaka 2014.
The case is at a critical juncture.
Kabla ya tarehe hiyo, ICC iliandaa vikao viwili maalum vya kutathmini kesi dhidi ya Uhuru, kujadili ushirikiano kati ya Kenya na mahakama hiyo, hali ambayo imesababisha kesi hiyo kuelekea jiwe. Waathiriwa 725 walitakiwa kuhusika na vikao vya kesi dhidi ya Uhuru wakiwakilishwa na wakili wa waathiriwa Fergal Gaynor. Philip Mrutu, Citizen Nipashe, Wikendi.